Habari za wakati huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea taarifa mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia bungeni makao makuu ya nchi Dodoma, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi Dr. Angeline Mabula amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023-2024 na kuliomba bunge liidhinishe kiasi cha shilingi bilioni 171.4 ili kuiwezesha wizara yake kutekeleza mipango mbalimbali kwa mwaka wa fedha 2023-2024.
Bunge lako tukufu lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu namba 48 na Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3 kama ifuatavyo. Matumizi: mishahara bilioni 43.4, matumizi mengineyo bilioni 37.6, jumla ndogo bilioni 81.04. Matumizi ya maendeleo bilioni 14, fedha za nje bilioni 68, jumla ndogo bilioni 84.126. Jumla ya matumizi ni bilioni 163 milioni 169 laki 880 laki 880. Jumla ya matumizi ya kawaida pamoja na maendeleo jumla yake ni bilioni 163 milioni 169 laki 840. Katika taarifa Tume ya Mipango ya Matumizi, wizara inaomba kwa mwaka wa fedha 2023/24 jumla bilioni 8.2 katika mgawanyo ufuatao: matumizi kwa maana ya mishahara bilioni 2.4, matumizi mengineyo bilioni 2, mapato ya serikali ni milioni 18, fedha za ndani kwenye matumizi ya maendeleo ni bilioni 3.4, jumla ndogo bilioni 3.4, na ukichukua jumla pamoja ni bilioni 8 milioni 202 laki 628 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla kuu ya fedha zinazoombwa kwa wizara ya fungu namba 48 na fungu namba 3 ili bunge liweze kujadili na kuidhinisha ni shilingi bilioni 171 milioni 372 laki 508 elfu.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT limewaita vijana wote waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote Tanzania bara kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 11 Juni mwaka huu ili kuhudhuria mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria.
Jeshi la Kujenga Taifa linawaita vijana wote waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11 Juni mwaka 2023. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz.
Chuo Kikuu cha Iringa kimelazimika kuwafukuza wanafunzi zaidi ya 50 baada ya kudukua mfumo wa malipo ya ada na kugoma kulipa ada ya kozi ya teknolojia ya habari IT.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki hafla ya uzinduzi wa mradi wa kufua umeme wa Kikagati Murongo nchini Uganda.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani ePaper DailyNews na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Simba yamtangaza Melsi Daalder, raia wa Uholanzi, kuwa skauti mkuu wa klabu hiyo. Taarifa hiyo imetolewa adhuhuri ya leo Mei 25 mwaka 2023 kupitia kurasa rasmi ya mitandao ya kijamii zinazomilikiwa na klabu hiyo yenye makao yake makuu ya mtaa wa Msimbazi, Kariakoo. Kwa habari zaidi endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Usisahau pia pale YouTube tunapatikana kwa jina la Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hili ni dawati la habari kuu.